Majina mabaya yote yalikuwa yake. Kuna waliomwita shetani, kuna waliomwita jini, kuna waliomwita mchawi. Yote yalimvaa. Yeye ukimwita jina zuri halikumpendeza, jina baya pekee ndilo lilimfaa. Huyu si mwingine, ni mwamba wa miamba, anaitwa The Undertaker. Kama wewe utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mieleka, jina Undertaker halitakuwa geni masikioni mwako, kwani alikuwa ni mshikaji ambaye ni mmoja kati ya wachezaji tishio sana katika tasnia ya mieleka duniani. Wengi walikuwa wanamuita mchawi au shetani, ambapo na hii yote ni kutokana na pale alipokuwa akiingia ulingoni, mara nyingi unakuta taa zimezimwa na zikiwaka ghafla unamkuta yupo ulingoni. Na kuna wakati mwingine taa inazimika linakuwa giza totoro, pale taa ambapo zinawaka ghafla unamuona mtu yupo ndani ya ukumbi, yupo na jeneza. Basi watu walikuwa wanaogopa sana, watu wakasema hakika huyu mwamba ni mbabe wa dunia. Sifa yake kubwa alikuwa sio mwongeaji, bali mwamba alikuwa ni mtu wa vitendo tu. Ni mmoja kati ya wanamieleka ambaye alikuwa akifanya vizuri karibia mapambano yake yote ambayo amewahi kuyacheza. Undertaker alikuwa ni mchezaji wa mieleka wa Kimarekani, na hilo ni jina lake bandia ama ni jina la ulingoni tu, ana jina lake kamili. Undertaker jina lake halisi anaitwa Mark William Calaway. Mwamba alizaliwa Machi 24 ya mwaka 1965 huko Houston, Texas nchini Marekani. Wazazi wake, baba yake anaitwa Frankie Compton Calaway na mama yake anaitwa Betty Truby Catherine. Elimu yake ya sekondari aliipata katika shule ya sekondari inayofahamika kama Watt Rip High School, ambapo huko alikuwa ni memba katika timu ya mpira wa rugby. Baadaye akaweza kujiunga na basketball, ila alifanikiwa kugraduate mwaka 1983 na kisha akajiunga na chuo kinachofahamika kama Angelina College katika mji wa Lufkin huko Texas. Aliweza kuingia katika basketball scholarship na kweli akafanya vizuri sana. Mwaka 1985 aliweza kusajiliwa kwenye chuo cha Texas Wesleyan University ndani ya mji wa Fort Worth, miongoni mwa miji mikubwa sana inayopatikana katika jimbo la Texas huko Marekani. Alikuwa akichezea timu ya basketball na alifanya vizuri sana. Alikuwa ni mtu muhimu sana katika sport management. Alicheza nafasi ya kati kama mtu mwenye nguvu sana, jitu refu, mtu mwenye uzito kamili, yani big man. Alikuwa ni mtu muhimu sana katika timu yao. Alikuwa ni mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kuzicheza nafasi tano muhimu katika mchezo wa basketball. Mwaka 1985 mpaka mwaka 1986 aliweza kufanya vizuri sana katika mchezo wa basketball. Ila ilipofika mwaka 1986 Undertaker aliachana na chuo na akajikita zaidi katika michezo. Ukweli alipenda sana kuwa professional basketball, yani mchezaji basket ambaye ameweza kuwa na viwango vya juu sana kutokea Marekani. Na hiyo ilikuwa kabla hajaamua na kuweza kubadili fikra zake na kujikita na kujiunga na kuanza kuupenda mchezo wa mieleka duniani, ambapo alipoweza kuingia katika mieleka rasmi, mwalimu wake alikuwa ni mwamba aliyefahamika kama Don Jardine. Undertaker aliingia kwa mara ya kwanza ulingoni kwenye WCCW, yani World Class Championship Wrestling, akitumia jina la Texas Red. Ila aliweza kupoteza mechi yake ya kwanza pale alipoweza kupambana na Bruiser Brody. Hatimaye mwaka 1988, baada ya miaka 4 ya promotion, aliweza kutoka huko na kujiunga na Continental Wrestling Association, ambapo alikuja kuwa sehemu ya United Wrestling. Licha ya kuweza kujihusisha na mchezo huu hatari sana duniani, Undertaker alibarikiwa kupata watoto, lakini aliweza kubarikiwa pia kupata mke. Undertaker aliwahi kuoa mara tatu na aliweza kuacha mara mbili. Hii ilikuwa toka mwaka 1989 mpaka mwaka 2010. Mwaka 1989 Undertaker alimuoa mcheza mieleka mwenzake aliyekuwa anafahamika kama bibie Jody Lynn, na ndiye alikuwa mke wake wa kwanza. Walibahatika kupata mtoto mmoja na kweli maisha yakasonga. Gunnar Vincent Calaway alizaliwa mwaka 1993, ila ilipofika mwaka 1999 wawili hao waliweza kutengana, yani waliachana. Na ilipofika tarehe 21 Julai ya mwaka 2000 ndipo alipofunga ndoa na mke wake wa pili Ambaye alikuwa ni Sarah Calloway katika kanisa la St. Petersburg huko Florida nchini Marekani, ambaye pia huyu Sarah Calloway pia alikuwa ni mchezaji wa mieleka. Na mtoto wa pili alikuwa anaitwa Chesa Calloway, ambapo walibahatika kupata watoto wawili wa kike. Wa kwanza ni Chase Calloway ambaye alizaliwa tarehe 21 Novemba ya mwaka 2002 na Gracie Calloway alizaliwa tarehe 15 Mei ya mwaka 2005. Hata hivyo naye hakudumu kwenye ndoa yao, ikaweza kuvunjika mwaka 2007. Lakini baadaye akaja kuwa na mahusiano ya kimapenzi na kuungana na mchezaji wa mieleka wa zamani aliyekuwa anaitwa Michelle McCool. Undertaker akaweza kufunga ndoa na mke wake wa tatu ambaye alikuwa ndiye huyu Michelle McCool, na hatimaye wakafunga ndoa tarehe 26 Juni ya mwaka 2010 katika mji wa Houston, Texas huko nchini Marekani. Hata hivyo, tarehe 29 Agosti ya mwaka 2012 wawili hao wakabahatika kupata mtoto wa kike na kumpatia jina la Kaya Faith Calloway. Kaya Faith Calloway alikuwa ni mtoto wa nne wa Undertaker, na hivyo Undertaker akaweza kutimiza idadi ya watoto wanne, wa kiume akiwa ni mmoja na wa kike wakiwa ni watatu. Mwandishi wa gazeti la Telegraph ambaye alikuwa anafahamika kama Tom Ford alimtaja Undertaker kuwa ni the world greatest sportsman, na vile vile mwaka 2015 Undertaker akawa mchezaji mieleka wa kwanza aliyesainiwa na kudumu ndani ya WWE chini ya brandi inayofahamika kama SmackDown toka mwaka 1990 na kutanua taaluma yake ya kazi kwa miaka 25 ndani ya kampuni hiyo. Undertaker ana kaka zake wanne, David, Michael, Paul pamoja na Timothy. Undertaker alikuwa na uzito wa kilo 140 na urefu wa futi 6.10 ambayo ni sawa na mita 2.8. Majina ya utani ya Undertaker ni Texas Red, The Punisher Man na The Master of Pain. Na iliweza kukadiriwa kuwa Undertaker alikuwa na utajiri upatao dola milioni 16 za Kimarekani kwa kipindi hicho ambacho alikuwa hai. Karibu sana, mimi ni mshikaji wako ambaye nafahamika kama Jimmy Godfrey. Hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku nimekuwa na kusimulia na kukuletea habari mbalimbali ambazo inawezekana ilikuwa ni kitendawili na kamwe hukuwahi kuzifahamu. Siku njema iwe nawe. Karibu sana kwa kuwa nasi. Hii ni Bongo Star Media.